Wetu kwa ajili ya neno la Mungu. Fungua moyo wako, pate neno la South Africa liweze kubadilisha maisha yetu na afya zetu. Karibu Praise.
Unaweza kunyanyua mikono yako tunapoenda kumwambia Mungu yeye anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa, anastahili kusujudiwa. Maana mbinguni na duniani yuko peke yake, hakuna wa kufananishwa na yeye. Mungu
Wakati mtumishi wako ambaye Bwana umempa kibali kukanyaga Tanzania na hususani hapa Tabora, hapa Yerusalemu, Baba, useme na kutano hili ambalo liko mbele yako, na mbele yako Bwana wapo watu wenye mahitaji mbalimbali, kutana nao Bwana. Tunaamini ni siku njema, maana hata siku ya leo umewawazia iliyo mema. Asante Bwana, bariki mtumishi wako, shika kinywa chake Bwana, msaidie mkalimani wake, ili Bwana waendane pamoja wakati wanafikisha ujumbe kwa ajili ya masikio ya wasikilizaji walioko Yerusalemu na kote kote ambako watakuwa wakipitia mitandao ya kijamii. Tunaalika uwepo wako Bwana. Tunaamini Roho Mtakatifu ambaye umeanza pamoja nasi utaendelea kuwepo katikati yetu, kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Haleluya. Katika ibada hii ya pekee kabisa tukiwa na mgeni wetu ambaye ametoka South Africa, na hawa tutakuwa nao kesho kwenye semina pale Huima. Baadhi ya kanisani hapa watatuwakilisha kule kwenye semina hiyo, na ndio wawezeshaji wetu. Kwa hiyo tumeletewa mtu sahihi ambaye amejaa neno la Mungu ambalo litatufaa tulioko Yerusalemu na wengine watakaokuwa wakifuatilia mitandao hii ya kijamii. Atakayetuhudumia ni mchungaji wetu anaitwa David, na fikiri ni muda wake sasa mzuri wa kufika hapa pamoja na mkalimani wake. Karibu sana na Mungu akubariki. Shangilia bado makofi hayo. Nayasikia huku madhabahuni tu, huku sijasikia huku.
Leta mataifa mengi
Under one head, which is Jesus Christ.
katika kichwa kimoja ambacho ni Kristo Yesu,
Under one family, which is the family of Jesus.
katika familia moja ambayo ni familia ya Yesu Kristo.
So, brothers and sisters,
Sasa kaka na dada,
it is a joy for me to open God's word for you this morning.
ni furaha yangu sasa kuwaletea neno la Mungu asubuhi ya leo.
This morning, we are going to speak on the topic of growth.
Sasa asubuhi ya leo tutazungumzia juu ya ukuaji au kumea.
Growth, there's a difference in my own language.
Sasa kukua kuna tofauti katika lugha yake.
There's a difference between when we say a plant is growing
Kuna utofauti pale unaposema mmea unakuwa
or a child is growing.
au mtoto anakuwa.
In Setswana, which is my language,
Katika lugha yake hiyo ya Setswana,
when we speak about growth, we talk about gomela.
ukiwa unazungumzia ukuaji wa mimea unasema neno alilolisema humela.
Gomela, amen. When you talk about a child growing, wa gola.
Unapozungumzia kukua kwa mtoto unasema wahula kama alivyosema.
Amen, amen, amen. So we are going to get into that. We are going to read the Bible together this morning.
Sasa tutakwenda kusoma neno la Mungu pamoja asubuhi ya leo.
Before I get into that, just to say that the person who invited me this side is William Saidi.
Kabla sijaendelea, natamani kutambua kwamba aliyenikaribisha hapa anaitwa William Saidi,
And from Wednesday up until, from Monday tomorrow up until Wednesday, we'll be doing a training with some pastors.
na kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano watakuwa wanafanya mafunzo na baadhi ya wachungaji,
And the aim of that training is to get pastors in the Word
na kusudio la mafunzo hayo ni kuwaweka sasa wachungaji katika neno la Mungu
so that they will be able to equip others
ili wawe na uwezo wa kuwawezesha wengine
for works of ministry.
kwa ajili ya kazi ya huduma.
I am going to pray that God will help us.
Sasa nitakwenda kuomba ili Mungu atusaidie.
I know we've been praying, but I'm going to pray for myself. So do pray for me as well that God will help me. I don't know if there's a song that we can sing as we prepare our hearts. Is there an English song that we sing here? No? Okay, I'm going to pray for us.
Okay, basi tutakwenda kuomba.
Baba Boethu osemazulwini, we do thank you so much for today. Ra leboga Ntate, that you are with us, that you are the one who grows us.
And I do pray, Father, that as we come into your word, that you'd empower the preaching of your word, that you'd open our eyes and our hearts to hear from you, but not only to hear, but that we are going to put into practice that which we have learned. So thank you so much for this church, that it is your church. Thank you so much for the leadership of this church, the pastors, and those who are involved in this church. We do honor them and pray, Father, that as we come to your word now, it would resonate, that those who are in deep distress would come to hear you. In Jesus' name, amen.
Amen.
Amen. I just wanted to say I also honor the leadership of the church. I forgot to do that.
Nataka kuheshimu uongozi wa kanisa, nilisahau kufanya hivyo.
And just to say, at our church, we just wear jeans and shirts. So forgive me for dressing like this.
Mtamsamehe, kule kanisani kwao wanavaa jinzi na shati kama hivyo. Kwa hiyo mtamsamehe kwa vile ambavyo amevaa.
It's a church that's mixed with white people and black people.
Ni kanisa ambalo lina mchanganyiko wa wazungu na Waafrika.
So I'm still African. Don't worry about that.
Kwa bado ni Mwafrika, usiwe na wasiwasi juu ya hilo.
So I want to talk on the subject of growth this morning,
Sasa nataka kuzungumzia juu ya somo la kumea asubuhi ya leo,
particularly growth in hard and difficult times.
hasa katika zile nyakati ngumu za maisha.
Very often we think that God can only grow us
Mara nyingi tunafikiri kwamba Mungu atatusaidia kukua
when things are going well,
pale ambapo mambo yanaenda vizuri,
when the environment around us is okay,
pale mazingira yanayotuzunguka yako vizuri,
when the soil is good enough for growth.
pale ambapo ardhi iko vizuri kwa ajili ya kukua.
But the most powerful growth
Lakini ukuaji wenye nguvu sana
is the growth that happens under difficult circumstances.
ni ukuaji ambao unatokea wakati wa nyakati ngumu.
When you look at a tree where the leaves are gone,
Ukiutazama mti pale ambapo majani yameondoka, unaonekana ni kama umekufa hivi.
it looks like it's dying. It looks like there's no growth.
Inaonekana ni kama hakuna ukuaji tena.
But when that tree develops deep roots,
Lakini huo mti ukikuza mizizi yake kwenda chini, hata katika nyakati ngumu, huo mti utakuwa.
even in difficult times, that tree will grow. And quite often as Christians,
Na wakati mwingi sisi Wakristo,
the best kind of growth
wakati mzuri wa kukua
happens when we grow our roots deep into the ground.
unatokea pale ambapo tunakuza mizizi yetu kwenda ardhini.
When our life does not look like the tree is green,
Pale ambapo maisha yetu yanaonekana ni kama mti pale sio mwenye majani ya kijani,
but God says, I'm growing you from deep down.
lakini Mungu anasema ninakukuza kwenda chini.
That is the kind of growth that I'm going to talk about.
Huo ndio ukuaji ambao asubuhi ya leo tutakwenda kuzungumzia.
The first point that I want to mention
Kitu kimoja ambacho cha kwanza nataka kukisema
is that God wants you to grow.
kwamba Mungu anataka ukue.
Look at your neighbor and tell them, God wants you to grow.
Tazame jirani yako mwambie Mungu anataka ukue.
God wants us to grow.
Mungu anataka sisi tukue.
I'm going to tell you a story about my own experience when it comes to growing.
Sasa nitawasimulia story kutokana na uzoefu wangu wa mambo ya kukua.
And this is a story of my child.
Hii ni story kuhusu mtoto wake.
And I think there are many fathers in here
Nafikiri kuna wababa wengi humu ndani
who can attest to the fact that
ambao watakubaliana na mimi,
they want their children to grow.
wanataka watoto wao wakue.
I remember the first time my wife announced to me
Nakumbuka mara ya kwanza mke wangu aliponiambia kwamba watakwenda kuwa na mtoto,
that we are going to have a child. I was the most happiest man ever.
alikuwa ni mwanaume mwenye furaha sana.
And as we do it in South Africa,
Na kama vile wanavyofanya kule kwao Afrika Kusini,
one of the things that you do when you are pregnant,
kitu kimoja ambacho wanafanya pale ambapo wanategemea kupata mtoto,
you go for a scan.
unaenda kufanya scan.
And at the scan,
Kwenye kufanya hiyo scan,
I still remember them telling me, as the doctor checked my wife,
nakumbuka waliniambia pale ambapo daktari alipokuwa anamtazama mke wake,
that the size of the child was the size of a rice kernel.
yani umbo la mtoto lilikuwa ni sawa na ile punje ya mchele.
And I remember as a new excited family,
Sasa ninakumbuka sasa kama ni familia ambayo tulikuwa tuna furaha,
we downloaded an app on the phone.
tukapakua application kwenye simu
And this application tracks the growth of your child
Na hii sasa application inafuatilia ule ukuaji wa mtoto
from the size of a rice kernel
kutoka kwenye umbo la kama punje ya mchele
to the size of a grape.
mpaka kwenye umbo la zabibu.
It will tell you that your child is now the size of an apple,
Na sasa itakwambia sasa hivi mtoto wako ana umbo kama la tofaa,
a size of a mango.
kama umbo la embe.
And then on the 27th of January 2017,
Na tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2017
something of a miracle happened.
kitu cha muujiza kikatokea.
This child who was the size of a rice kernel
Sasa huyu mtoto ambaye alikuwa ana umbo kama punje ya mchele
came out as a full-grown human.
akaja kama mtu aliyekuwa kabisa.
It was the most beautiful day of my life.
Ilikuwa ni siku nzuri sana maishani mwangu.
Now, in my culture,
Sasa kwa tamaduni zao,
men do not go into the space where women give birth.
wanaume hawaendi kwenye ile eneo ambalo wanawake wanajifungua.
But we live among people who are influencing our culture.
Sasa tunaishi katika watu ambao wana namna fulani wanagusa tamaduni zetu.
So I happened to be in the birthing clinic when my son was born.
Sasa ikatokea alikuwepo kwenye kile chumba ambacho mtoto wake alikuwa anazaliwa.
It was the happiest day of my life.
Ilikuwa ni siku ya furaha sana maishani mwake.
That was 8 years ago.
Hiyo ilikuwa ni miaka 8 iliyopita.
But one of the things that I thank God for
Lakini kati ya kitu ambacho namshukuru Mungu sana kwacho
is that my child did not get born to remain a baby.
ni kwamba mtoto wake hakuzaliwa tu abaki hivyo hivyo mtoto.
My child was born as a baby, but he now has grown.
Mtoto wangu alizaliwa kama mtoto, lakini sasa amekuwa.
He is now a mature man who can speak and reason.
Sasa ni mtu mkubwa ambaye wanaweza wakazungumza, wakabadilishana mawazo.
And my desire for my child as a father
Na matamanio yangu kwa mtoto wangu kama baba
is that he would grow one day to leave the household and form his own family.
ni kwamba ni atakuwa siku moja atatoka nyumbani kwangu na ataenda kuanzisha familia yake.
And my role as a father
Na wajibu wangu kama baba
is to help him in his growth,
ni kumsaidia katika ukuaji wake,
is to put aside anything that will stand in his way for growth,
ni kuondoa kitu chochote kile ambacho kinaweza kumzuia asikue,
is to ensure that this one who was the size of a rice kernel
ni kuhakikisha kwamba huyu ambaye kuna kipindi alikuwa na umbo kama punje ya mchele,
will one day become a leader of his own house.
ni kwamba kuna siku atakuja kuwa kiongozi wa nyumba yake.
Now, Jesus says this one thing,
Na Yesu anasema kitu hiki.
that if we as fathers who are sinful,
Sasa sisi kama wababa ambao ni wadhambi,
if we can do good things to our children,
kama tunaweza kufanya mambo mazuri kwa watoto wetu,
if we can expect things from them as children,
kama tunaweza tukategemea mambo mazuri kutoka kwao
support them along the way of their journey of growth,
na tukawasaidia katika siku zao za ukuaji,
Jesus says, how much more?
Mungu Yesu anasema ni vipi yeye kwa kiasi gani itakuwa zaidi.
Look at your neighbor and say, how much more?
Mtazame jirani yako, mwambie itakuwaje kwa Yesu? Gani kikubwa ambacho Mungu anatamani wewe ukue?
And that's our first point, that God who is in heaven, just like a father on earth,
Na vile ambavyo kama vile Mungu yuko mbinguni na sasa Baba ambaye yuko duniani
he desires for you to grow.
anatamani wewe ukue.
He desires for you to grow.
Anatamani wewe ukue.
Open your Bibles to Ephesians chapter 4,
Sasa fungua Biblia Waefeso sura ya 4
verses 11 to verse 16.
mstari wa 11 mpaka 16.
Ephesians chapter 4,
Waefeso sura ya 4
verse 11 to verse 16.
mstari wa 11 mpaka 16.
Paul, in the letter to the Ephesians,
Sasa Paulo kwenye hii barua ya ambayo amewaandikia Waefeso
speaks about a God who's powerfully at work.
anazungumzia juu ya Mungu ambaye ana nguvu na anafanya kazi.
A God who takes people who are not in himself
Mungu ambaye anawachukua watu ambao walikuwa mbali naye
and he brings them under the headship of Jesus Christ.
na anawaleta chini ya uongozi wa Yesu Kristo.
He takes the people of God, the Jews,
Anachukua watu wa Mungu ambao ni Waisraeli
and then he brings Gentiles like you and me
na anawaleta watu wengine ambao sio Waisraeli kama mimi na wewe
into his family.
Katika familia yake.
In chapter 2, Paul talks about two kinds of people.
Katika sura ya pili anazungumzia aina mbili za watu.
One who was dead
Mtu mmoja ambaye amekufa
and one who was alive, who's now alive.
na mwingine ambaye yuko hai.
Paul says, before we knew Christ as Lord and Savior,
Paulo anasema kabla hatujamjua Kristo kama Bwana na Mwokozi,
you and I were dead in our sins and transgressions.
mimi na wewe tulikuwa tumekufa katika dhambi na uovu.
But God,
Lakini Mungu ambaye ni mwingi wa rehema,
who's rich in mercy, through the power of the Lord Jesus Christ, through the cross of Jesus Christ, called us from the life of death to sin
kupitia nguvu ya Yesu Kristo, kupitia msalaba wa Yesu Kristo, alituleta kutoka katika maisha ya dhambi,
into a life of richness and a family of God.
alitutoa katika maisha ya dhambi na kutuleta katika maisha ambapo tuko pamoja na Kristo.
Paul says, remember in chapter 3,
Paulo anasema kumbuka katika sura ya 3.
remember that you who were once far off,
Remember, kumbuka nyie ambao mlikuwa mbali
you are now brought near.
sasa mmeletwa karibu.
You who were dead,
Nyie ambao mlikuwa mmekufa,
strangers to the promises of God,
wageni katika ahadi za Mungu, mliokuwa mmetengwa na Mungu,
alienated from God, you are now children.
sasa mmefanywa kuwa watoto wa Mungu.
Chapter 4 verse 1 says,
Sura ya 5 inasema
he says, now that you have been made children,
sasa mmefanywa kuwa wana,
this is how you ought to live.
hivi ndivyo mnavyotakiwa kuishi.
This is how you should be function as a church community.
Ndivyo ambavyo mnatakiwa kuwa kama kanisa.
Let me teach a little bit.
Naomba nifundishe kidogo.
I'm not a preacher, I'm a teacher.
Mimi sio mhubiri, ni mwalimu.
Do you understand the difference?
Yes.
A preacher is filled with fire.
Mhubiri ni kama vile wale wainjilisti, moto moto sana.
I just talk to you.
Yeye anazungumza tu na wewe.
So here's a lesson in Ephesians, and you can go read at home.
Sasa ni somo hili katika Waefeso, unaweza kwenda kusoma ukiwa nyumbani.
Chapter 1, 2, 3,
Sura ya kwanza, ya pili na ya tatu
it's about how to become a Christian.
inahusu ni namna gani unaweza kuwa Mkristo.
It is by grace and grace alone
Ni kwa kupitia neema, neema pekee, kwamba wale ambao wako mbali wanaweza kuletwa ndani.
that those who are far off can be brought in. Chapter 4, 5, 6,
Sura ya 4, ya 5 na ya 6
it's about how we grow and live as children of God.
ni namna gani tunaweza kukua kama watoto wa Mungu.
As dearly beloved children,
Kama watoto wanaopendwa,
this is how you ought to live.
ndivyo unavyotakiwa kuishi.
In our passage that we are going to read just now,
Ni katika sura ambayo tumeisoma sasa,
we are going to see how Paul speaks about how to live as God's community and how to grow as God's community.
tutakwenda kuona namna ambavyo Paulo anasema ni namna gani tunavyotakiwa kuishi kama jumuiya ya watu wa Mungu.
How this new family of God ought to be organized.
Ni kwa namna gani sasa hii familia ya Kristo inatakiwa kupangiliwa.
Chapter 4, verse 11, let's read.
Tusome sura ya 4 mstari wa 11.
And he gave the apostles, the prophets, the evangelists, the shepherds and teachers, verse 11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
Why did God give this fivefold ministry?
Kwa nini Mungu alitoa hizi huduma hizi?
Notice verse 12, what he says.
Angalia katika mstari wa 12 inavyosema,
Notice he says, he doesn't say what he doesn't say.
ambavyo
What he doesn't say is that God gave those fivefold ministers
haisemi ni kwamba Mungu aliwapa hawa wahudumu watano hawa
to be the ones who are just ministering,
ili wao wawe ndio wanahudumu tu,
so that the people of God just sit
ili watu wa Mungu wao wawe wamekaa tu,
and the pastors and leaders minister.
na wachungaji na viongozi wao wanakuwa wanahudumu.
Have a look at verse 12. Why did God give those people?
Tutazame sura hiyo mstari wa 12. Ni kwa nini Mungu alitoa hizo huduma?
Verse 12 says, saints for work of ministry.
Sura ya mstari wa 12 inasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Look at your neighbor and say, God wants you to grow.
Mtazame jirani yako, mwambie Mungu anataka ukue.
God wants you to be equipped.
Mungu anataka uwezeshwe.
To be equipped for works of ministry.
Uwezeshwe kwa ajili ya kazi ya huduma.
In other words, the pastors and the teachers, they
Kwa namna nyingine, wachungaji na walimu
exist to equip you
wapo kwa ajili ya kukuwezesha
and to empower you
na kukuwezesha kwa ajili ya kazi ya huduma.
for works of ministry. That means as you go out of those doors
Hii inamaanisha unatoka katika milango hii
into this world,
ndani ya dunia hii,
you must be equipped to serve God and to minister for Him and to bring many sons into glory.
lazima uwezeshwe kumtumikia Mungu na kumtumikia yeye na kuwaleta watu wengine kwake.
Verse 13, notice the goal of this growth.
Angalia sasa katika mstari wa 13 kusudi la hii.
Until we all,
Hata na sisi sote, hata na sisi sote,
means every single one of us
inamaanisha kila mmoja wetu
will attain to the unity of faith
atafikia ule umoja wa imani
and the knowledge of the Son of God,
na ufahamu wa mwana wa Mungu,
to mature manhood,
kukua katika utu uzima,
to the measure and stature of the fullness of Christ.
katika hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Verse 14, I love it so much.
Anapenda sana mstari wa 14.
It says that we may no longer be like children,
Inasema ili tusiwe tena kama watoto
tossed to and fro by every wind of teaching
tunaoyumbishwa yumbishwa na mafundisho mbalimbali
and the schemes of deceitful men.
katika mipango ya watu wadhalimu.
Rather, verse 15,
Mstari wa 15, ili
speaking the truth in love, verse 15,
lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
we are to grow up into Him who is the head, even Jesus Christ. God wants you to grow, and He wants you to grow into the one that is put in authority, the head, which is Jesus Christ.
Mungu anataka wewe ukue katika kile kiwango ambacho kinamfikia ule utimilifu wa Kristo.
Verse 16 says that this Jesus
Mstari wa 16 unasema huyu Yesu
is the one from whom the whole body is joined up together.
ndio huyu ambaye katika yeye mwili wote umeunganishwa.
It means that God wants to grow His entire church.
Inamaanisha Mungu anataka kanisa lake lote likue.
The church here in Tabora, the church in Dar es Salaam, the church in South Africa, and the church to the ends of the earth.
Kanisa hapa Tabora, kanisa la Dar es Salaam, kanisa la Afrika Kusini na kanisa lote la duniani.
Amen. God wants you to grow.
Amen. Mungu anataka kukua.
2 Peter chapter 3 verse 18 says,
Waraka wa pili wa Petro,
2 Peter chapter 3 verse 18,
waraka wa pili wa Petro sura ya
Kumina nane.
3:18.
Amen. God is giving me the gift of tongues. Amen.
Hawa Wakristo ambao wanaishi Asia.
Asia is where modern Turkey is right now. Turkey.
Sasa hawa ambao wanazungumza nao ni wale ambao kwa sasa ni Uturuki.
In Turkey, they were living as citizens of Turkey,
Huko Uturuki walikuwa wanaishi watu hao wa Uturuki,
but God reminds them that they are citizens of another world.
lakini Mungu anawakumbusha kwamba wao ni wakazi wa ulimwengu mwingine.
And as they live their life in the here and now,
Na wakati wanaishi maisha yao hapa na sasa,
they have to live with their mindsets on the world to come.
wanatakiwa waishi na mitazamo yao na akili zao juu ya ule ulimwengu ujao.
And as they live for the world to come, this is what God says to them in verse 18.
Na wanavyoishi kwa ajili ya ule ulimwengu ujao, hivi ndivyo ambavyo Mungu anazungumza nao katika sura ya mstari wa 18.
But grow in the grace and the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be glory both now and to the day of eternity.
Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu una yeye sasa na hata milele.
That God wants us to grow in understanding grace more.
Mungu anataka tukue katika uelewa wa neema yake sana.
Not only does He want us to understand His grace, He wants us to understand what it means to be Children of God and to understand His Son, Jesus Christ.
Si tu anataka tuelewe iishie hapo, anataka tuelewe katika mapana na kumuelewa mwana wake Yesu Kristo.
Now, what does growing in grace mean?
Sasa neema ya kukua hivi inamaanisha gani? Inamaanisha nini?
Many of us are saved from our sin.
Watu wengi tumeokolewa kutoka kwenye dhambi.
Many of us used to be drunkards,
Wengi wetu wengine tulikuwa ni walevi, lakini
but God rescued us from that world
Mungu ametuokoa kutoka katika huo ulimwengu na akatuweka katika familia yake.
and placed us into His family. That is the grace that saved us.
Hiyo ndiyo neema ambayo ilituokoa.
The same grace that saved us
Neema hiyo hiyo ambayo ilituokoa
is the same grace that sustains us.
ndiyo hiyo hiyo neema ambayo inatuwezesha.
The more you grow as a Christian,
Kwa namna ambavyo unakuwa zaidi kama Mkristo,
the more you realize that you need grace more and more.
ndivyo ambavyo unagundua kwamba unahitaji neema zaidi na zaidi.
Here's a sign that you have not grown in the grace of Jesus Christ.
Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kwamba haujakuwa katika hiyo neema.
It's when we forget where we came from.
Ni pale ambapo tunasahau tulipotoka,
When we forget the life of corruption that we used to live.
pale tunaposahau maisha ya rushwa tuliyokuwa tunaishi zamani,
But now that we are clean Christians
lakini sasa ni Wakristo ambao ni wasafi, ambao tunaimba nyimbo za Kikristo, ambao tunaomba katika lugha.
who sing Christian songs, who pray in tongues, sometimes we look at other people
Wakati wengine tunawatazama watu wengine, alafu tunaona kumbe tuko vizuri kuliko wao.
and think we are better than them. God says one of the ways that we grow
Mungu anasema namna mojawapo ambavyo tunakuwa
is understanding the grace of God more and more.
ni kuielewa hiyo neema ya Mungu zaidi na zaidi,
That even today I am who I am
kwamba hata leo hivi nilivyo
because of the grace of our Lord Jesus Christ.
ni kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo.
It is grace that began the journey,
Ndiyo hiyo neema ambayo ilianza safari,
and it is the grace that's going to end the journey for us
ndiyo hiyo hiyo neema ambayo itakwenda kuimaliza hii safari,
as we await the world to come.
kwa namna ambavyo tunaisubiri hiyo ulimwengu ujao.
So here's the thing, Christian.
Sasa hii ndio kitu wa Kristo,
The one thing that we should see from you
kitu ambacho tunatakiwa kukiona kwako
as someone who's saved by grace
kama mtu ambaye umeokolewa kwa neema.
is not that you can prophesy.
Sio kwamba unaweza ukatabiri,
It's not that when we pray people tremble,
sio kwamba pale unapoomba watu wanatetemeka,
but it is to be more like Jesus.
bali ni kuwa kama Yesu zaidi.
How was Jesus?
Yesu alikuwaje?
Jesus was loving.
Yesu alikuwa ni wa upendo.
Let not people who work with you
Hakikisha watu wale ambao unafanya nao kazi
say, this one calls himself a Christian,
kwamba wakutazama wasema huyu anajiita Mkristo,
but they were the most self-righteous people ever.
lakini ni mtu ambaye anajihesabia haki sana.
Ke Pharisee, he's a Pharisee.
Huyu ni kama Farisayo.
The Pharisee prays a prayer one day with Jesus.
Mfarisayo mmoja alikuwa anaomba na Yesu siku moja,
He says, I thank God I'm not like this guy.
akasema, namshukuru Mungu, sio mimi sipo kama hawa,
I fast twice a week.
ninafunga mara mbili kwa wiki,
When the time of offering comes, I give lots of money.
ikifika wakati wa sadaka natoa sadaka nyingi sana.
The Pharisee did not understand grace.
Farisayo hakuelewa neema.
The other person, on the other hand,
Mtu mwingine upande wa pili
said, God have mercy on me, a sinner.
alisema, Mungu nisamehe, mimi ni mwenye dhambi.
God wants you to grow.
Mungu anataka wewe ukue.
The main area he wants you to grow in
Eneo kubwa ambao anataka ukue
is in his grace and in knowing Christ more.
ni katika neema na kumfahamu Kristo sana.
It's in knowing Christ
Ni katika kumfahamu Yesu na kumuonyesha huyo Kristo Yesu.
and showing Christ. Knowing Christ, showing Christ.
Kumfahamu Kristo na kumuonyesha Kristo.
May they say of you in your office space, may they say in your office space where you work,
Na watu waseme pale ofisini kwako
that this person knows Christ,
kwamba huyu mtu anamfahamu Kristo, kwa sababu wanaona
because they see it in the way that you show his love to them.
kwa namna ambavyo unaonyesha upendo wake kwao.
Amen.
Amen.
That's the first point that we saw.
Sasa hiyo ndio pointi ya kwanza ambayo tumeona.
The second one, which is the main one that I want to focus on,
Kitu cha pili ambacho ni cha kikubwa ambacho nataka tukiangalie tena sasa
is growing even when times are tough.
ni kukua pale ambapo hata majira ni magumu.
I've been a Christian for many years now.
Nimekuwa Mkristo kwa miaka mingi.
I became a Christian when I was 14 years old.
Nimekuwa Mkristo nikiwa na miaka 14.
And when I was 15 years old, 14 years old,
Na pale nilipokuwa na miaka 15
I used to have this brown Bible.
nilikuwa nina Biblia fulani hivi ya rangi ya brown.
I read it so much, I highlighted every page.
Nilikuwa ninachoranga mle sana
And I was growing in knowing Christ.
katika bidii yangu ya kujifunza neno la Mungu.
One of the practices that we used to have
Moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya kipindi hicho
was the practice of memorizing scripture.
ilikuwa ni kukariri mistari.
We would recite scripture without reading it from the Bible.
Tutasema maandiko bila hata kutazama kwenye Biblia.
It is a powerful thing to do.
Ni kitu chenye nguvu sana kufanya.
But many years later,
Lakini miaka mingi iliyofuata,
after tribulations as a Christian,
baada ya kupitia changamoto mbalimbali kama Mkristo,
I came to realize this,
nilikuja kugundua hiki
that sometimes it's easy to memorize scripture.
kwamba kuna wakati ni rahisi sana kukariri haya maandiko,
It's easy to quote scripture to other people,
ni rahisi sana kuyasema maandiko haya kwa watu,
but sometimes it's very difficult to live out scripture.
lakini huwa ni vigumu sana wakati mwingine kuishi hayo maandiko.
It's nice to put it up on your WhatsApp status,
Ni vizuri sana kuweka kwenye WhatsApp status yako,
or print it and put it at the back of your car,
au ukaprint ukaweka kwenye gari lako,
or hang it in your house as a scripture memory.
au ukabandika pale nyumbani kwako kama mstari wa kukumbuka.
But if we were to be honest,
Lakini kama tukiwa wawazi,
and sometimes as Christians we're not honest,
kuna kipindi tunakuwa hatuko wawazi,
that sometimes it's very difficult to live scripture out.
wakati mwingine ni vigumu sana kuyaishi maandiko.
And one of the scriptures that's very difficult to live out,
Na kati ya mstari ambao ni mgumu sana kuuishi
it is this one that talks about growing in tough times.
ni huu ambao unazungumzia kukua katika nyakati ngumu.
Listen to chapter 1 of James, verse 2 to 4.
Sikiliza katika
James, Jacobo, chapter 1, verse 2 to 4.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4.
Next time I come, I'll be speaking in Swahili. Amen.
Wakati mwingine nikija nitakuwa nazungumza Kiswahili.
It says, count it all joy, brothers. Count it all joy, my brothers,
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
when you meet trials of various kinds.
mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa
For you know that the testing of your faith
kujaribiwa kwa imani yenu
produces steadfastness, and let steadfastness
huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu,
have its full effect,
mpate kuwa wakamilifu
that you may be perfect and complete,
na watimilifu,
lacking in nothing.
bila kupungukiwa na neno.
God wants us to grow.
Mungu anatutaka tukue.
But very often Christians,
Lakini wakati mwingi sana Wakristo,
this growth happens in tough times.
ukuaji huu unatokea katika nyakati ngumu.
What I find the most difficult about what James is saying,
Ambacho ninakiona ni kigumu sana kwa Yakobo anachokisema,
especially when you face difficulties,
hasa hasa pale ambapo nakutana na nyakati ngumu,
especially when you are going through these trials that he's speaking about,
hasa hasa pale ambapo unapitia haya majaribu anayoyazungumzia.
is that he says, count it all joy.
Anasema hesabuni kuwa ni furaha.
Count it all joy.
Hesabuni kuwa ni furaha.
How?
Kivipi?
How?
Kivipi?
How do you go through difficulties and still count it joy?
Inakuwaje unapitia nyakati ngumu lakini unahesabu kuwa furaha?
Surely, surely, James, you have not lived in the real world of real people.
Inaonekana yawezekana James hakuishi maisha ya kawaida ambayo tunayaishi sisi.
Sometimes even the psalmists wrestle with God when they go through difficulties. Sometimes those who write the Psalms, Psalm,
Wakati mwingine wale ambao wanaandika Zaburi
that God, you have forsaken us.
wanasema Mungu umetusahau.
It does not feel joyful
Haisikii kwamba ni ya furaha kupitia majaribu.
to go through trials. But James says,
Lakini Yakobo anasema hesabuni kuwa ni furaha
count it all joy, my brothers, when you face difficult times,
pale ambapo mnapitia nyakati ngumu,
because therein is your growth.
kwa sababu humo ndipo kuna ukuaji wako.
Growth in the Christian life
Ukuaji katika maisha ya Kikristo wakati mwingi ni wa maumivu,
is often painful, but it is always necessary.
lakini huwa ni ya lazima.
Some of the things that grow us the most
Baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia kukua sana
are not the easy times that we go through.
Sio yale mambo rahisi ambayo tunayapitia.
And sometimes God blesses us with easy times.
Na wakati mwingine Mungu anatubariki na nyakati rahisi,
But quite often, God grows us most when we go through difficult times.
lakini mara nyingi Mungu anatufanya tukue pale tunapopitia nyakati ngumu.
Very easy to say, but when you find yourself in the difficulty,
Ni rahisi sana kusema, lakini ukiwa humo ndani ya huo ugumu
it is hard to accept that that is the will of God.
ni vigumu kukubali kwamba haya ni mapenzi ya Mungu.
I'd rather, if I was James, I'd rather say this.
Ninaweza kusema hivi,
I'd rather quote Psalm 91 when I'm going through difficulties.
ni rahisi sana niseme ni ule mstari wa Zaburi 91
A psalm that says 1,000 may fall on your side,
inasema, maelfu wataanguka upande wako, makumi elfu upande wako wa kulia, lakini hawatakusogelea.
10,000 at your right, but they shall not come near you. Those are powerful words that I want to hear when I'm going through difficulties.
Hayo ni maneno yenye nguvu sana, na ninayataka kuyasikia pale ambapo ninapitia nyakati ngumu.
But God says,
Lakini Mungu anasema
count it all joy, brothers, when you go through trials, meaning that as Christians, there's not always going to be victory.
hesabu kuwa ni furaha pale unapopitia majaribu. Inamaanisha kama Wakristo haitakuwa ushindi tu kila wakati.
Sometimes God will grow us
Kuna wakati Mungu atatufanya tukue katika kipindi cha baridi.
in the winter seasons. I don't know about here.
Sifahamu hapa ilivyo,
I don't know if you have winter and summer.
sifahamu kama tuna kipindi cha baridi. Na
But we just came out of winter in South Africa.
sasa Afrika Kusini wametoka kwenye kipindi cha baridi,
And one of the things you see in winter
na kati ya vitu tunavyoviona wakati wa baridi,
is that the trees lose all their leaves.
miti yote inaangusha majani,
It looks like they are not alive.
inaonekana ni kama imekufa,
It looks like they are dead.
inaonekana ni kwamba haina uhai, lakini Mungu anafanya kazi.
But God is working. And quite often as Christians, God wants us as we walk this journey of the Christian life,
Na wakati mwingi kama Wakristo, Mungu anatutaka tunapoishi maisha haya ya Ukristo katika nyakati ngumu,
that in the difficult moments, even though our leaves are not growing,
hata kama majani hayakui, lakini mizizi yetu itaenda ndani.
that our roots will grow deeper. Look at your neighbor and say, God wants to grow you.
Tazama jirani yako, mwambie Mungu anataka ukue.
God wants us to grow.
Mungu anataka ukue.
Even in the difficult times, God wants you to grow.
Hata katika nyakati ngumu, Mungu anataka ukue.
I said, touch your neighbor and say, God wants you to grow.
Mguse jirani yako, mguse jirani yako, mwambie Mungu anataka ukue.
God wants you to grow even in the difficult times.
Mungu anataka ukue hata katika nyakati ngumu.
Difficult times are not a sign that God is not with you,
Nyakati ngumu haimaanishi kwamba Mungu hayupo na wewe.
but that He's with you even through the difficulty.
Yuko pamoja na wewe hata katika nyakati ngumu.
David says, even though I walk through the valley of the shadow of death,
Daudi anasema hata kama ninapita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu uko pamoja na mimi.
I will fear no evil because you are with me. As Christians, we don't want to go through the valley of the shadow of death.
Kama Wakristo hatutaki kupita katika bonde la uvuli wa mauti.
And sometimes it's okay that to pray
Kuna wakati ni kawaida kuomba Mungu atukomboe, lakini kuna wakati Mungu anatutaka tukue hata katika bonde la uvuli wa mauti, tukihesabu kuwa ni furaha,
for God to deliver us. But sometimes God calls us to grow even in the shadow of the valley of death. Counting it all joy because we know that God is with us in the storm.
kwa sababu tunajua Mungu yuko pamoja nasi.
Touch your neighbor and tell them God wants you to grow.
Mguse jirani yako, mwambie Mungu anataka ukue.
God wants you to grow in the difficult seasons
Mungu anataka ukue katika nyakati ngumu na katika nyakati nzuri.
and in the good seasons. But quite often, the greatest growth
Lakini wakati mwingi ukuaji mkubwa sana
happens in the difficult seasons.
unatokea wakati wa majira magumu.
Now, scientists tell us
Sasa wanasayansi wanatuambia
that those trees, the reason why their leaves fall off
ile miti, sababu ya kwa nini yale majani yanaanguka
is so that they can preserve water.
ni ili yaweze kutunza maji,
So that even in the difficult seasons,
kwamba hata katika majira magumu
they can not waste water on the leaves,
yasipoteze maji katika yale majani,
but will slowly grow even in the difficult season.
lakini mti utaendelea kukua polepole hata katika nyakati ngumu.
If you are to cut trees where I come from,
Kule ninapotoka, kama utakata miti
they have rings and rings and rings.
yana kama vipetepete fulani hivi ukishakata mti.
And we are told by those who study plants,
Na tunaambiwa na wale ambao wamesoma masomo ya mimea,
those rings are representations of growth.
hiyo vialama vya petepete vile vimzunguko ni ushahidi wa ukuaji.
Every year the tree shrinks
Kila mwaka mti unasinyaa
and develops a dark ring.
Na unatengeneza hicho kimzunguko kingine,
That when people look at your life,
kwamba watu wanapokutazama,
even though they see those scars in your life,
hata kama wanaona majeraha katika maisha yako
even though they see your faith and that your faith has endured hardships,
na wakitazama imani yako, imani yako imevumilia mambo magumu,
may God help you to grow.
Mungu akusaidie kukua.
Just like this tree,
Kama vile mti unavyokuwa, kwamba baada ya miaka mingi,
that over the years, you'd look at the small rings. There's also one here because this is a wood.
kuna hapa kuna hivyo vilingi pia, kwa sababu hii ni mbao,
That they would see those rings and remember
kwamba wataona hiyo ishara za mizunguko na watakumbuka kwamba Mungu amekufanya kukua katika majira magumu.
that God grows you in the difficult seasons. Let me tell you another story.
Naomba niwaambie story nyingine.
And this is a story for parents. How many of us are parents?
Wangapi hapa kati yetu ni wazazi? Wazazi, wazazi.
One of the greatest joy for a parent
Kati ya furaha kubwa sana kwa mzazi
is to see again your child growing.
ni kumuona tena mtoto wako anakuwa.
One of the things that they don't tell you
Moja ya vitu ambavyo hawakuambii
is that raising a child is difficult.
ni kwamba kulea mtoto ni ngumu sana.
Especially for those of us who live in cities.
Hasa kwa wale ambao tunaishi katika maeneo ya mjini.
The generation that came before us,
Kizazi ambacho kilipita zamani,
you had grandmothers and grandfathers and aunts and uncles helping you raise the child.
tulikuwa na kina bibi na babu na wajomba wanatusaidia kulea watoto.
But where I stay is far away from my family.
Sasa anapoishi ni mbali sana na hao wa familia yake.
So sometimes you learn these things as you are doing them.
Kwa hiyo kuna wakati unajifunza haya mambo wakati unafanya humo humo,
And sometimes you learn things from books.
na wakati mwingine unajifunza mambo kutoka kwenye vitabu,
But books are easy to read.
lakini vitabu ni rahisi kusoma,
But raising a child, you can't raise it according to the book.
lakini kulea mtoto hauwezi kulea mtoto kwa kusoma tu vitabu, kwa sababu kuna wakati haujui unafanya nini.
Because sometimes you don't know what you are doing. One of those things that happens as a child grows
Moja ya vitu ambavyo vinatokea wakati mtoto anakuwa
is when they start to grow teeth.
ni wakati ule ambapo wanaanza meno yao kuota.
Yeah, when the teeth are growing.
Pale ambapo meno yao yanaota.
Amen. Your language is the same as my language.
Lugha yetu ya Kiswahili kuna maneno yanaingiliana na lugha yako.
When the teeth are growing,
Pale ambapo meno yanaota,
when we find ourselves in the cities, far away from family, you get very confused.
pale ambapo sasa tunajikuta tupo kwenye miji, mbali na familia zetu, unachanganyikiwa.
Why is this child crying?
Huyu mtoto kwa nini analia?
Why are they not sleeping?
Kwa nini halali?
The book did say, the books that we read about raising children, it tells you about this season called teething.
Kwenye kitabu haikusema. Kitabu ambacho tunakisoma kwa ajili ya kulea watoto inatuambia kuhusu hii kipindi ambacho mtoto anaota meno,
But when it happens, you don't understand what's going on.
lakini inapotokea hauelewi ni nini kinatokea.
And what scientists tell us is that when a child is growing,
Na wanasayansi wanatuambia kwamba pale mtoto anapokuwa
there's razor sharp teeth that are inside the gums.
ni kuna meno ambayo ni yamechongoka sana, yapo ndani ya hizi fizi,
Razor sharp teeth.
ni yamechongoka sana.
And what happens in the growth of a child
Na kinapotokea wakati wa ukuaji wa mtoto
is that those razor sharp teeth push their way down.
ni kwamba yale meno ambayo sasa yamechongoka yanasogea sasa chini,
And as they push their way down,
na anapojisukuma sasa kwenye hizo fizi, mtoto analia,
the child cries. The gums swell up.
fizi zinavimba,
The saliva fills up.
anajawa na mate,
Because something big is happening.
kwa sababu kitu kikubwa kinatokea.
It is painful in the moment.
Ni kinaumiza wakati huo,
It is uncomfortable for the child.
sio ya kuvumilika kwa mtoto.
It means sleepless nights for the parent.
Inamaanisha wazazi hamtalala, lakini kitu cha nguvu sana kinatokea.
But something powerful is happening. There is growth that is happening.
Kuna ukuaji unaotokea,
That when those teeth push their way down,
kwamba pale meno yanapojisukuma sasa chini, yanamwandaa kwa ajili ya kitu kikubwa,
they are preparing for something great. They are preparing for maturity.
yanamwandaa mtoto kwa ajili ya ukuaji,
That this child may grow from milk
kwamba huyu mtoto atakuwa kutoka kwenye kunyonya, kwenye kula nyama, kutoka kwenye majimaji kwenye kula sasa chakula kigumu.
to eating meat, from liquid to solid food. Without the pain of teething,
Bila sasa yale maumivu ya meno kutoka,
the teeth will not come out.
meno hayatatoka.
If the teeth don't come out, this child cannot eat Solid food.
Kama meno hayatatoka, Huyu mtoto hawezi kula chakula kigumu.
And if this child cannot eat solid food,
Na sasa kama huyu mtoto hawezi kula chakula kigumu,
this child will not grow to full maturity.
huyu mtoto hawezi kukua katika ule utimilifu.
Yes, it's difficult in the moment.
Ndiyo ni ngumu kwa wakati huo, ndiyo inaumiza kwa wakati huo.
Yes, it's painful in the moment. But even in the painful moment, God is growing this child.
Sasa hata katika hayo maumivu Mungu anamkuza huyu mtoto.
Christian, sometimes life is going to feel like teething.
Mkristo, wakati mwingine maisha yanaweza kuonekana kama vile meno yanavyoota.
It is going to feel like everything is against you.
Itakuja kuonekana kila kitu kama kinapingana na wewe.
Up.
Fizi zako zitavimba,
You're going to have saliva and be restless at night, crying yourself to sleep, crying yourself to sleep.
mate yatajaa na hautalala vizuri usiku. Unalia ili hata at least upate usingizi.
But even in those difficult moments,
Lakini hata katika hizo nyakati ngumu,
God can be doing something different.
Mungu bado anakuwa anafanya kitu na maisha yako.
James is not saying that we should pretend that the pain is not painful.
Yakobo hasemi kwamba tuigize kwamba yale maumivu sio maumivu.
James is not saying that it is God who brought the pain.
Yakobo hasemi kwamba ni Mungu ndiyo ambaye analeta hayo maumivu.
That would not be a good God.
Huyo hatakuwa Mungu mzuri.
God does not send pain.
Mungu hatumi maumivu.
God is a good God.
Mungu ni Mungu mzuri.
But in the pain, God does not waste our pain.
Lakini katika maumivu Mungu hapotezi hayo maumivu yetu.
God can grow us in our pain.
Mungu anaweza kutukuza katika hayo maumivu yetu.
And maybe there's someone here this morning
Yawezekana kuna mtu kati yetu hapa asubuhi
who's experiencing a season of winter
ambaye anapitia majira ya baridi
where your life looks like it's dying,
ambapo maisha yake yanaonekana ni kama yanakufa,
where it seems like nothing is going right,
inaonekana hakuna kitu ambacho kinaenda vizuri,
where you are even tempted, you're not going to say this, but you are tempted
na ni kama unashawishika hivi
to consider other ways.
kufikiria kutumia njia nyingine kutoka kwenye hiyo hali ngumu.
Where I come from,
Mahali ambapo ninatoka,
sometimes people profess to be Christian,
wakati mwingine watu watasema wao ni Wakristo, lakini hali ngumu zinapokuja
but when trouble comes and it feels like God is not at work,
na inaonekana ni kama Mungu hayupo hapo, wengine ni kama tunashawishika
some of us are even tempted to go look for a man.
kwenda kutafuta mtu, na pale unaposema huyu mtu
And when you say a man, I wonder if you understand what I'm talking about.
anajaribu kuwaza ni kama mnaelewa anapoelekea kusema.
We're talking about a traditional healer
Tunazungumzia juu ya mganga,
moving away from what God has told us not to do
kukimbia mbali na Mungu
and to try to sort out this pain in ways that don't please God.
na kutafuta suluhisho la haya maumivu kwenye njia ambazo hazimpendezi Mungu.
God is calling us to trust Him
Mungu anatuita tumwamini hata katika nyakati ngumu.
even in the difficult moments. And maybe that's you in this season.
Na yawezekana labda ni wewe uko kwenye haya majira.
God is saying to you, do not rush into things that I have not called you to.
Mungu anakuambia usikimbilie kwenye mambo mengine,
Grow in the grace and the knowledge of Jesus Christ.
kuwa katika neema na ufahamu wa Yesu Kristo.
Consider it pure joy when you go through these trials.
Hesabu kuwa ni furaha.
Joy is not happiness.
Kiswahili ndio kigumu sasa.
There's a difference between the joy of the Bible
Kuna furaha kati ya hiyo joy na happiness.
and the happiness of this world.
Kuna utofauti kati ya furaha inayozungumziwa kwenye Biblia na ile ambayo ni ya dunia.
Joy doesn't mean we should be happy and laughing.
Hii joy inayozungumziwa hapa sio ile ya kushangilia na kucheka.
Joy means that even in the difficulty,
Hii inamaanisha hata katika nyakati ngumu
I know my God is with me.
nafahamu kwamba Mungu yuko na mimi.
Even though I walk through the valley of the shadow of death,
Hata kama nitapita katika bonde la uvuli wa mauti,
Yahweh God is with me.
Yawe Mungu yuko na mimi.
Where do we see that the most? How do we have assurance that God is with us?
Tunapataje uhakika kwamba Mungu yuko na sisi?
We look to the cross of Jesus Christ.
Tunatazama msalaba wa Yesu Kristo.
Because at the cross of Jesus Christ,
Kwa sababu katika msalaba wa Yesu Kristo
we see the ultimate love of God poured out on us.
tunaona upendo mkubwa sana wa Kristo kwetu.
That when you are tempted to leave the faith,
Pale ambapo unajaribiwa kuacha imani,
when you are tempted to say God doesn't love you,
pale ambapo unajaribiwa kusema kwamba Mungu hakupendi,
you can look to the cross,
unaweza kutazama msalaba
to who for the joy set before him, Jesus,
ambaye kwa furaha iliyokuwa mbele yake Yesu Kristo Alivumilia msalaba, alivumilia maumivu, ili kupitia hayo maumivu ili alete uzuri.
endured the cross, endured suffering, so that through his suffering, he may bring about good. Because God teaches us at the cross
Kwa sababu Mungu anatufundisha katika msalaba
that he can bring about goodness,
ni kwamba anaweza kuleta uzuri,
he can bring about our salvation,
anaweza kupitia msalaba ataleta wokovu hata kupitia maumivu.
even through suffering. And maybe there's someone here this morning
Yawezekana kuna mtu asubuhi ya leo
who would love for us to pray with them,
ambao ungetamani tuombe pamoja na wewe,
who would love for us to ask God to grow them,
ambao ungetamani tumuombe Mungu akusaidie kukua,
who says, I'm going through difficulty,
kwamba ninapitia nyakati ngumu,
I am losing faith and I'm beginning to doubt,
ni kama ninaanza kuwa na wasiwasi na imani yangu.
who says, God, increase my faith in this.
Tuseme sasa, Mungu ongeza imani katika hii.
God, remind us that you are with me.
Mungu nikumbushe kwamba uko na mimi.
I'm going to ask some of the pastors if you can, those who would love for us to pray for them, if they can come and we pray along with the pastors.
Sasa kama ungetamani tuombe pamoja na wewe, David anakukaribisha uje hapa mbele na wachungaji tutaungana pamoja naye kwa ajili ya kuomba na watu.
Let us pray that God would remind us
Tuombe kwamba Mungu atatukumbusha
that He is busy growing us,
kwamba yuko bize kutusaidia kukua.
that He's busy maturing us.
Yuko bize kutusaidia kukua.
Even in the difficulty, that He's growing us.
Hata katika nyakati ngumu anatufanya tukue.
Yes, it may not be a time of victory,
Kwamba inawezekana sio nyakati ya ushindi, lakini Mungu yuko pamoja na mimi.
but God is with me, with you. Yes, you're going through difficulty,
Ni kweli unapitia nyakati ngumu, lakini Mungu yuko pamoja na wewe.
but God is with you. It may be difficulty in your business,
Yawezekana ni ugumu kwenye biashara, ugumu kwenye kazi,
difficulty at work, difficulty with your health,
ugumu kwenye afya yako.
where you're feeling like you are losing strength,
Unaona kama unapoteza nguvu na ni kipindi cha baridi.
and it's winter season. You may be saying, my prayer is that
Unaweza ukasema maombi yangu ni kwamba
God would remind us that He loves me.
Mungu anikumbushe kwamba ananipenda.
God would remind me that He's powerful.
Mungu anikumbushe kwamba ana nguvu.
God would remind me that He's still at work.
Mungu anikumbushe kwamba yupo kazini.
He's not God because of my situation.
Yeye sio Mungu kwa sababu ya hali nilionayo.
He remains God in spite of my situation.
Anabaki Mungu hata kama ni hali hii nilionayo.
Come to the front and we'll pray with you.
Karibu sana, tutaomba pamoja na wewe.
May the pastors, if I can encourage them to also join us.
Hatarishi, usipitwe na maombi haya. Unaalikwa ufike madhabahuni hapa.